Ambayo ni ipi?
Tunaposema kwamba kundi A positive au A negative, inamaanisha kwamba kundi la damu kuna mzunguko fulani unaitwa rhesus factor. Yaani mzunguko unakuwa kwenye ile kundi la damu. Huo mzunguko una kazi yake. Sasa uwepo huo mzunguko au kuto kuwepo kwa huo mzunguko kunaweza kusababisha kitu fulani. Huyu mama ambaye ana hilo kundi la damu anaweza kuwa labda ana kundi labda AB negative. Inamaanisha kwamba mwili wake yenyewe hauna huo mzunguko wa damu. Kinachotokea, huyu mama anaweza akapata mtoto wa kwanza vizuri kabisa kama ulivyoongea. Mwili wa yule mama utakapokumbana na ile damu ya yule baba, yule baba labda ana positive yoyote ile A, ana B au AB au O positive yoyote ile, ule mwili utapambana, utaitambua kwamba huyu baba ana kitu ambacho mimi sina kwenye damu yangu. Ule mwili wake utakachokifanya utatengeneza uadui na usugu wa kuua chochote ambacho kitaingia kwenye ule mwili wa yule mama ambacho kina hiyo ile positive, ule mzunguko niliokuwa nimeongea pale juu.